Haya, mara baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutangaza rasmi kwamba michezo na baadhi ya shughuli zingine ziweze kuendelea mara baada ya kujiridhisha kwamba mambo yamekaa vizuri, ni kwamba hii leo mara baada ya Young Africans jana kucheza mchezo wake dhidi ya Mwadui, wakati Young Africans wakiwa ugenini na kupata ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Balama Mapinduzi Kipenseli kunako uwanja huo wa Kambarage Shinyanga. Hii leo ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting, Simba akimwalika Ruvu Shooting kunako dimba la Taifa jijini hapa Dar es Salaam, ambako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilifanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuwavaa maafande wa Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara unaopigwa hii leo Jumapili ya Juni 14 katika uwanja wa Taifa saa 10 za jioni. Kwa mujibu wa benchi la ufundi, wachezaji wako tayari kwa mchezo huo isipokuwa kiungo wao Jonas Gerard Mkude ambaye atakuwa nje kwa wiki takriban 2 kutokana na kuuguza majeraha yaliyotokana na kuumia katika mchezo ama mechi ya kirafiki na timu ya KMC Juni 8 katika uwanja wa Simba Mo Arena. Baadhi ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba wameonekana kuwa na hari ya hali ya juu kutokana na mazoezi waliokuwa wakiyafanya, lakini pia Luis Miquissone naye akaweka bayana kuhusiana na utayari wake. Kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone amesema wachezaji wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kwanza mara baada ya ligi kurejea dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting utakaopigwa hii leo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Luis, raia wa Msumbiji, amesema wamefanya mazoezi kwa muda wa wiki 2 na sasa wako tayari kwa ajili ya mechi za ligi, huku lengo likiwa ni lile lile, kutetea taji la ligi kuu Tanzania Bara na kunyakua ubingwa kombe la FA. Nyota huyo mwenye uwezo mkubwa wa kutumia miguu yote amesema wanatarajia pia kupata ushindani mkubwa kutoka kwa wapinzani wao Ruvu Shooting, lakini wamejipanga kuwakabili kuchukua alama zote tatu. Sisi wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kwanza kurejea kwa ligi kuu Tanzania Bara. Tunafahamu mechi itakuwa ngumu na ligi kwa ujumla, lakini kama mabingwa tumejiandaa kutetea taji letu. Hayo amesema Luis Miquissone. Miquissone ambaye ameongeza kuwa kama ilivyo kwa watu wengine, nao walimisi kucheza mpira na ndiyo maana wamejipanga kuhakikisha wanatoa burudani kwa mashabiki wanaojitokeza uwanjani hapo kushuhudia mtanange huo. Tumejipanga kuwapa burudani mashabiki watakaojitokeza uwanjani na hiyo ndio kazi yetu, tuwakumbushe tu na tulimisi kucheza mpira. Hadi maneno ya Luis Miquissone mara baada ya kumaliza mazoezi makali ya kibabe kuja kukabiliana na maafande wa Ruvu Shooting, ikiwa ni moja kati ya pambano linalowakutanisha mafande hawa katika mzunguko wa pili wa kukamilisha ligi hiyo, huku Simba akiwa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania Bara akiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28 wakiwa wamesalia na michezo 10, na hii leo wanaenda kupunguza kwenye ile idadi ya michezo 10 na kusalia na michezo 9. Na je, wataanzaje? Wataanza kama wenzao? Nazungumzia Young Africans ambao wameanza vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara mara baada ya kucheza dhidi yao na wamecheza dhidi yao na Mwadui, ambako kulikuwa ni mchezo mzuri uliochezwa katika pambano ambalo limeonekana kuwa la vuta ni kuvute, licha ya kwamba matokeo aliyopata pia yameweka katika mazingira mazuri. Ikitazama aina ya mchezo uliokuwa anaucheza Young Africans, inaweza pia ikatupa picha Young Africans walikuwa na mbinu nzuri. Hongera sana Young Africans. Vile ndivyo ambavyo timu kubwa hurejea mara baada ya nyakati ngumu. Timu iliandaliwa vyema kisaikolojia, ikiwa timu moja yenye lengo moja pia. Luke Mel, kocha wa Young Africans tactical. Young Africans walikuwa bora sana kipindi cha kwanza. Plani ya 4-1-4-1 ilibebwa vyema na transition ya watu wanne waliocheza mbele ya Yondan na nyuma ya Duta Munchimbi. Bila shaka Mwadui walijiandaa kucheza na Young Africans. Waliosoma Instagram walijikita kwa stories za Molinga, wakasahau ubora wa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Dakika zote 90 hawakuwa na majibu ya maswali aliyokuwa anawauliza Niyonzima. Just wow, what a performance katika kiwanja kile kile. Kiungo wako chini akiwa Yondan na bado akaonyesha ubora ule ule wa moto. Tempo ya mechi ilitoka kwenye kichwa chake, lakini pia Eric Nkosi kwa upande wa Mwadui, ball brain yule Rasta wa Mwadui pale kati alitisha sana. Bahati tu mbaya alikuwa bora katika siku ambazo Musa na Mpaka alicheza hovyo, mzigo ukawa mkubwa sana kwake. Lakini ukitazama vizuri utauona mchezo ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kuelekea ni mchezo wa aina yake, sio mchezo rahisi, na hivyo sasa wana cha ziada cha kuweza kukitazama, na hili ni moja kati ya jambo ambalo nadhani linatakiwa kutazamwa pia kwa kiasi kikubwa, kuona nini ambacho kinafuatia katika mchezo huu ambao wekundu hawa Msimbazi Simba wanaenda kukutana nao.
dhidi ya Ruvu Shooting. Utakuwa ni mchezo wa aina yake, lakini mchezo wa kwanza una kumbukumbu nzuri kwamba Simba waliweza kupata ushindi wa goli zao 3-0 kama kumbukumbu zangu zimekaa vizuri. Ndio, ilikuwa ni mchezo mzunguko wa kwanza ambao waliwahukumu Ruvu Shooting kwa mabao 3-0, lakini leo wanawakabili kwenye mchezo wa mzunguko wa pili ikiwa ni mchezo wa kwanza mara baada ya mapumziko ya corona. Lakini tukutane katika uwanja wa Taifa saa 10 za jioni. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Sote kwa pamoja tuko tayari kuweza kushuhudia utakuwa ni mchezo wa aina gani. Majibu yatatolewa na wachezaji ambao hawa ndo wahusika wakuu kwa kiasi kikubwa kuhusiana na kile ambacho wamejiandaa kukifanya ama kuwapa raha wana Simba, kutokana na jinsi ambavyo nadhani matokeo ya mchezo yanaweza kuwaendea wao kama club. Lakini wamejipangaje? Ni kile ambacho takiona uwanjani ndo itakavyokuwa wameweza kujipanga. Lakini kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara, nadhani uko vizuri na naamini pia wako vizuri, na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani vinaweza vikatupa picha halisi ya mara baada ya kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara, timu zimejiandaaje? Mazoezi yaliyoanza Simba tangu Mei 27 yamewajenga kwa kiasi gani na wapo na nguvu ya kutosha kiasi gani? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani tunaweza tukavitazama kinagaubaga tukaona kwa kiasi gani nguvu kubwa walioiweka katika mazoezi yao waliyofanya kupitia uwanja wao wa Mo Simba Arena yamekaa na kikosi kipo tayari kwa kazi. Tukutane kwenye uwanja kama ambavyo wenyewe wanasema, na nasoma baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na jinsi walivyojipanga. Huyu anaitwa Baraka Mpeja anasema kesho ni zamu ya mnyama naye kula paka majani. Mpesa anasema anaitwa Mpesa 91 anasema tunacheza na nani kesho? Bana, ni leo mnacheza na Ruvu Shooting. Roger Weiss anasema Simba kama Simba. Makala Jack anasema kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba. Yuzo anasema nguvu moja na kubali sana. Abraham Mzahoro anasema tunachoomba hii leo msituharibie siku tu jamani. Nye anaitwa Makala anasema Simba baba lao. Samuel Henry Tano anasema kazi kazi, akiagiza vijana. Lakini Mwinuka Ben anasema tunaomba wachezaji wetu hii leo watufurahishe, tuko tayari kupata furaha hiyo. Mwingine anaitwa Baibui anasema sanaa, kila mmoja ashinde mechi zake. Huyu mwingine anaitwa nani? Natazama hapa anaitwa Doex anasema mechi saa ngapi? Mechi ni saa 10 kijana. Huyu anaitwa Hizo Biz anasema nguvu moja. Lakini mwingine anaitwa Official Yazi anasema waleteni. Huyu mwingine anaitwa Godi Sam, leteni Masau Bwire huyo tumpapase, sisi ndio Simba, njoo tuwadhihirishie hali na shughuli ilivyo. Nadhani umesikia mengi, una nafasi ya kuweza kuchangia ama uko tayari kuniambia chochote kuhusiana na yale ambayo kwa kiasi kikubwa upo tayari kuweza kupokea. Mchezaji pekee ambaye anakosekana katika mchezo huu ni Shaibu pamoja na Jonas Gerard Mkude. Wachezaji wengine wote wako timamu, kwa hiyo tutegemee pia kuweza kushuhudia mwalimu akipanga kikosi ambacho kwa kiasi kikubwa kitakuwa na matokeo. Hatuna wasiwasi wowote kuhusiana na aina ya wachezaji ambao mwalimu atawatumia katika mchezo huu wa hii leo. Uko tayari kushuhudia kandanda ukiwa ni mchezo wa pili, mchezo wa tatu mara baada ya ule mchezo wa Coastal Union dhidi ya Namungo, lakini pia ule mchezo wa Simba ule mchezo na Young Africans dhidi ya Mwadui, lakini leo ni Azam dhidi ya Mbao, Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Uko tayari? Hapa anazungumza ofisa mtendaji mkuu Senzo Masingiza kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara, lakini pamoja na mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting.
First of all, I must say that Simba Sports Club and its leaders are very, very, very appreciative of the decision by our government to allow us to go back to football. As you know, football is the most critical part of the society in terms of entertainment, livelihood, and the good factor and the feel-good factor in the country. So we are appreciative of that. We are looking forward to the league. As you are aware that our match this Sunday at 4 o'clock will be against Ruvu Shooting. The team, through the technical team led by Sven, have done everything in their power to ensure that they are ready for the league. I'm sure that we've been following their training sessions. They've played 2 friendly matches to date. Things are looking positive, and I'm sure that we are excited to start the league. We also want to appreciate the support and the encouragement that we constantly receive from the board, through Mohamed Dewji, His message is very clear that we need to clinch the title. So as management, we are also following on those words of encouragement from him that we need to do our best to ensure that we make our supporters and fans happy. So this league is not going to be as easy as everybody thinks. Players need to go in and dig in deep, work even harder. And you know that when we are towards the end of the season, even the opposition teams become stronger because some of them are fighting against relegation. Some players think that maybe it's an opportunity for them to be signed by bigger clubs. So it's going to be tough for the club to, I mean, rather for the team to just win as if it's normal. It's going to require them to work even harder. But I've got confidence in the coach and his technical bench. I've got confidence in Bocco and his team and all our players that they will give them, they'll give their 100% on the pitch. Coming back to our fans, I would like to appreciate the support that they've shown for the club up to date. Even during the quarantine, they kept us going. We say them they must come into numbers, but they must make sure that they stick to the guidelines as provided by the health authorities. Less social distance, wash our hands, put on our mask, and ensure that we enjoy football. So let every fan of Simba and of football in general in Tanzania be the agent of social distancing. Tell your fan next to you that nipe 1 meter and nipe 1 meter so that we are able to enjoy the match. So I'm really excited. I think it's good for football in our country that is going back. And I must say that other than Burundi, I think we'll be the first to go back to action. So we must be proud as well that we are trendsetters. So this must be signs that we are heading to the right direction. So to our fans, players, leaders, members, and everybody that is behind Simba, our sponsors specifically, we want to also acknowledge them and thank them for the continued support that they show to our club. And we want to promise them that the club will do everything in their power to ensure the team is ready and the team can lift to this year's VPL.